Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Huhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo twende tukaangaze zile habari za michezo ambazo kwa upande mwingine imeweza kuwa gumzo kubwa nchini Tanzania kuhusiana na swala la usajili ambalo kwa sasa linaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba mtaalam Fadlu Davids chini ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji wameendelea kukiboresha kikosi chao kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Fahamu mpaka sasa Simba tunashuhudia wamesajili wachezaji kuu wengi wa kimataifa na wachezaji hao tayari wameshafikia 12 na tayari dirisha la usajili kwa upande wa wachezaji wa kimataifa limeweza kufungwa. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanahangaika kusajili wachezaji wa Kitanzania ambao moja kwa moja watakuwa na quality kubwa kwa ajili ya kwenda kukiboresha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa fahamu miongoni mwa mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili ni mchezaji Seleman Mwalimu Gomez. Sote tunamfahamu Selemani Mwalimu Gome ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kucheza soka la kulipwa hapa nchini Tanzania. Msimu uliopita tunaona aliweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Morocco, lakini tunashuhudia Wydad Casablanca wameamua kuwapunguza baadhi ya wachezaji ili kuweza kupata jumla ya wachezaji watano wa kimataifa ambao watalitumikia chama lao. Lakini fahamu mchezaji Gomez kwa sababu walikuwa zaidi ya wachezaji saba, yeye ameweza kukatwa katika kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca kuelekea katika msimu ujao kwa sababu ya kuwa ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza soka la kulipwa nchini Morocco, na sheria ya Morocco inasema timu inatakiwa kuwa na jumla ya wachezaji watano wa kigeni. Kutokana na hilo basi, Simba tunaona miezi miwili nyuma walianza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ili waweze kumsajili nyota huyu ambaye alisaini kandarasi ya kuitumikia Wydad Casablanca kwa mkataba wa miaka 4. Kwa sasa amesalia na miaka 3. Simba kupitia Mo Dewji waliweza kufanya mazungumzo ili waweze kumsajili, lakini Wydad Casablanca wakagomea ofa hiyo kutoka kwa Mo Dewji ya kuweza kumsajili moja kwa moja kwa sababu hela zake ni nyingi kweli kweli. Sasa kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Simba wameweza kumpokea mchezaji huyu kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea katika klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ya pale nchini Morocco. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kulipa mshahara wake wote ambao nyota huyu alikuwa akilipwa ndani ya klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Fahamu kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa mkopo wa mwaka mmoja ambao wamemchukua mchezaji huyu wameweza kulipa kiasi cha dola 100,000 kwa upande wa fedha za Kitanzania zaidi ya milioni 260 ambazo wamelipa Wydad Casablanca kwa kumchukua mchezaji kwa mkopo wa mwaka mmoja, na ikumbukwe mshahara wa mwezi mzima Simba watakwenda kumgharamia kwa kipindi ambacho ataitumikia Simba Sports Club. Selemani Gomez ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amewahi kucheza klabu ya soka ya Fountain Gate, vile vile alikuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars wakati anauzwa katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Vile vile ameweza kucheza soka la kulipwa visiwani Zanzibar, bila kusahau amecheza katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca, klabu kubwa kweli kweli, na bila kusahau kwa upande mwingine amecheza timu ya taifa ya Tanzania senior team, timu ambayo ina wachezaji wakubwa kama wakina Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo na faida nyingine ambayo Simba watakwenda kuipata, Selemani Gomez Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza ile kombe la dunia kwa ngazi za vilabu ambapo alikuwa na Wydad Casablanca na alifanikiwa kucheza baadhi ya mechi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu alicheza mechi dhidi ya Juventus. Kwa hiyo tunaona Simba hapa wamelamba dume. Kwa hiyo katika safu yao ushambuliaji itaongozwa na mchezaji Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu na Steve Dese Mukwala. Taarifa za ndani kabisa, ujio wa Selemani Mwalimu Gomez, Valentino Mashaka Mashaka atakwenda kutolewa kwa mkopo, ambaye ni mchezaji mzawa ambaye kwa upande mwingine alikuwa akicheza katika hilo eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Simba kuelekea katika msimu ujao basi watakuwa full mkoko. Selemani Gomez ana umri wa miaka 19 na ameamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba, yani alitoka mipaka ya Tanzania na hatimaye amerejea tena nchini Tanzania. Simba walitaka iwe surprise katika kilele cha siku ya Simba Day, lakini ndio hivyo, dili limeweza kuwa exposed, yani limeweza kujulikana na watu tumeweza kulisanua. Mchongo mzima ndio kama hivyo ambavyo Simba wamempata nyota huyu licha ya kutaka kumsajili moja kwa moja. Tuambie neno la comment, usajili katika asilimia 100 unaupa asilimia ngapi kufanya vizuri? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.